Now, hawkers in Eldoret town took to the streets yesterday to demonstrate against the municipal council for allegedly allowing illegal gamblers to operate in the town.
Well, this is where the interesting part comes in. The hawkers claim that two students lost more than 50,000 shillings to illegal gamblers operating in the town.
They took to the streets not to sell, but to demand that the municipal council puts its house in order. Hawkers from Eldoret town protesting after two students lost more than 50,000 shillings to street gamblers. The money was meant for school fees.
Na watoto wakaenda wakafanya ile mchezo, akaambia hii nilikuwa na bahati nasibu, wewe umeshinda. Mpaka fees yote ile karo wanafunzi walikuwa nao ikaishia mahali pale.
Msichana ya shule amekuja, mwanafunzi amekuja hapo, akachezewa kirata. Akaambiwa hii ni mzuri, hii ni mzuri. Sasa hiyo 50 msichana akaamua kutoa school fees. Juu anaambiwa hata usipochukua nini TV, usipochukua TV utapewa pesa.
Cash.
Cash money. Sasa msichana ya shule akaona juu nikipewa hii, nikichukua hii TV nikiwin watanipea pesa, watani replace na pesa. Sasa msichana akapeana. Sasa vile harakati msichana amepewa pesa. Sasa watu tukaenda hapo tukaambia hawa watu, amuone huyu ni mwanafunzi, muachie pesa, wakakataa.
They claim that the council officers give them a hard time even though their businesses are licensed, adding that the officers allow illegal businesses within the town.
Na mimi kama mchuuzi wa hapa Eldoret nimekuwa nikifanya biashara ambayo ni halali, na kwa mara mingi huwa nakimbizwa mpaka navunjwa miguu. Sasa ninauliza, je, ule mtu mwenye ako na kibali kufanya biashara ni mwizi ama ni ule mwenye ako anafanya biashara yake halali?
Sasa kuna mtu aliuliza, akaambia, akaenda akamuuliza mmoja wao, uoni hawa ni wanafunzi bwana, uwarudishie hata kidogo ili apate hata ya kufikisha shuleni ama arudi nyumbani. Wala akasema hapana, hiyo ni haki yetu, amecheza na hiyo amepoteza, kwa hivyo inaenda. Watu wakaanza kuwa wengi na wala wakasema wako na kibali, wako na license. Kwa hivyo hiyo ni biashara yao, mtu hawezi kuingilia.
Kibali chenyewe wanasema wamepewa na meya.
Kibali yenyewe imepewa na kutoka kwa hii municipal.
Meya.
They marched towards the mayor's office to demand he addresses them concerning the issue, this lorry belonging to the council bearing their wrath. The mayor denied issuing any illegal licenses, saying that his office and the police are trying to clear the streets of gamblers.
Council hii haiwezi peana license ya wizi, na wale ambao wanahusika kwa mambo ya wizi, mambo ya karata ambayo haina leseni, lazima washikwe na kuweka ndani. Mimi kama meya siwezi ruhusu hata kidogo.
The hawkers vowed to give the illegal gamblers a hard time if the town council does not take action.